Basi mtoto huyo ni mtu wa marafiki nani? Waovu. Yaani ukiona mtoto hujamfundisha kutukana, unashangaa anaanza kutukana, utajua kabisa mtoto huyu kuna watoto ambao ameambatana nao wamemfundisha kutukana, kwa sababu vile ambavyo wao hujamfundisha, lakini unashangaa anavyo. Swali, amejifunzia wapi? Utajua, anza kufuatilia watoto wanaocheza nao, utajikuta tabia alionayo ndio tabia walionayo watoto wenzake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto nyinyi mnaosoma shule, si kila rafiki anakufaa kwenye safari yako ya elimu. Nimekuambia kuna watu ambao ni maajenti wa mashuleni, wanajua ulicho nacho ndani yako, wanajua ulichokibeba ndani yako, ili waweze kuharibu. Hawatakupandia marafiki sahihi, watakupandia marafiki wa hovyo watakao kupeleka kwenye njia za hovyo, na mwisho wake unashangaa binti alikuwa hajui hata wanaume, anajua wanaume. Kijana alikuwa hajui kuvuta sigara wala bangi kama mimi mwenzangu. Unashangaa baada ya kujiunga na wale marafiki, na mimi unashangaa unaanza kuvuta nini? Unaanza kunywa nini? Lakini sikujifunza. Nimejifunza wapi? Shule. Marafiki. Hivyo vitu ni muhimu kuweza kufundisha hata watoto wetu, na una wajibu kama mzazi kumwombea mtoto wako kwamba yeyote anayeambatana naye awe ni yule sahihi wa kuweza kumsaidia aweze kufika kwenye hatima yake ya kimasomo. Wakati niko hapo Aeon form 6, naweza form 5 form 6. Nimeshaingia mtu mzima sasa, kwa sababu ila wakati nilitakiwa nisome kwa umri wangu, dunia nilipenda sana. Kwa nikaja kuingia tayari niko kwenye huduma, tayari na shughuli zangu na maisha yangu. Sasa hebu fikiri. Kwa niko hapo nasoma, kwa nilikuwa niko aware na watu gani wa kuambatana nao, watu gani wa kushirikiana nao. Sababu najua tayari hii ni wanasema golden chance. Nilishachezea hii nafasi, nimeipata nyingine, nikichezea hapa ndio imeisha tena. Kwa hiyo nilikuwa na kauli mbiu moja: sitamruhusu mtu kunichagua niwe rafiki yake. Kwa sababu mtu anapoamua kuambatana wewe kuwa rafiki, ana interest zake alizonazo mpaka kuchagua. Kwa hiyo nilikuwa na kauli mbiu moja, mimi ndiye nitakayeamua ni nani awe rafiki yangu wa kuambatana naye. Kwa hiyo nitamchagua yeye ambaye tutaendana, tutaambatana kwenye hiki nilicho nacho. Kama hauta cope na hiki nilicho nacho, kaa pembeni. Kaa pembeni. Sasa wewe kila mtu anataka kuwa rafiki yako, umefanyaje? Umemkaribisha kwenye maisha yako. Hao wataharibu future yako. Kwa kinachoharibu maisha ya mtu, marafiki. Kitakachopindisha hatima yako, marafiki au watu wasio sahihi. Nimezungumza kwenye huduma, kuna watu watakuja sema na mimi na huduma, ana huduma, wacha kae benchi kwanza, tumchunguze, tumjaribu, tumhakikishe kwa kipindi kadhaa na tujiridhishe katika Roho Mtakatifu, ndipo tukabidhi kupatia maiki. Sasa amekuja tu leo na huduma na nini? Alo, basi chukua maiki. We, unamjua vizuri, unamfahamu vizuri. Kesho na kesho kutwa huyo huyo atahusika kukuchafua wewe mwenyewe, kuharibu huduma yako. Naongea yamenipata. Ilifika mahali wale